Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika visiwa vya Zanzibari ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Azam dhidi ya kikosi cha Yosso Boys, ambapo Azam imetinga hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi baada ya kuwaadhibu mabarabora wa Zanzibari Yosso Boys kwa ushindi wa bao 5-1, ambapo tumeweza kushuhudia mabao ya Azam yameweza kufungwa na Idrisa Mbombo, ameweza kufunga mabao mawili, huku mchezaji Ismail Kada akicheka na nyavu mara mbili na goli moja limefungwa na Daniel Yamoa. Kwa hiyo kwa upande mwingine, siku ya leo klabu ya soka ya Azam imefanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi. Kumbukwe Azam ndio timu ambayo inaongoza kwa kubeba mara nyingi kombe hili la Mapinduzi Cup. Azam wamebeba mara 5. Sasa ifahamike, mara baada ya klabu ya soka ya Azam kufuzu hatua nusu fainali, basi ifahamike tarehe 10 Januari 2022 watakwenda kucheza hatua ya nusu fainali, na ifahamike hii ndiyo ratiba ya nusu fainali kama ifuatavyo. Ifahamike Azam atakuwa nyumbani katika uwanja wa Amani saa 10:15 jioni Januari 10, 2022 akicheza na Yanga Sports Club. Ikumbukwe Azam katika michezo ambayo ameweza kucheza yote aliweza kushinda, huku Yanga kwa upande wake katika kundi B michezo ambayo aliweza kucheza aliweza kufanikiwa kushinda mchezo mmoja na kusare mchezo mmoja. Lakini kwa upande wa nusu nyingine ya Kombe la Mapinduzi basi ni Simba dhidi ya Namungo, ambapo mchezo huu utachezwa siku hiyo hiyo ya tarehe 10 Januari 2022 siku ya Jumatatu. Mchezo huu utachezwa saa 2:15 usiku, na mshindi kati ya Azam na Yanga atafuzu fainali na mshindi kati ya Simba na Namungo atafuzu fainali hatua ya Kombe la Mapinduzi. Lakini ifahamike Yanga Sports Club ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili na yeye ndiye atakwenda kutupa karata yake ya kwanza dhidi ya Azam, huku Simba kwa upande wake atakwenda kucheza na Namungo. Ikumbukwe katika michezo ya huku bara basi ifahamike Yanga Sports Club walikutana na Azam, walifanikiwa kushinda goli 2-0. Lakini kama ulikuwa ufahamu basi ni kwamba Simba katika ligi kuu Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2020 21 22 basi wamefanikiwa kucheza mara moja dhidi ya kikosi cha Namungo, na Simba Sports Club katika mchezo huo mmoja ambao wameweza kukutana basi Simba walifanikiwa kushinda bao 1-0, bao likifungwa na Meddie Kagere mara baada ya Mohamed Hussein Tshabalala kupiga kosi, ambapo Ibrahim Ajibu aliweza kuanzisha mpira wa haraka. Kwa hiyo timu hizi mpaka sasa tunapoongea katika ligi kuu bara, ligi kuu ya NBC zimefanikiwa kukutana na yote Simba alishinda huku Yanga alishinda. E bwana, kama umeweza kutufuatilia, hii ndiyo nusu fainali ambayo itakwenda kuchezwa tarehe 10. Nusu fainali ya kwanza ni Yanga dhidi ya Azam na nusu fainali ya pili ni timu ya Namungo dhidi ya Simba Sports Club. E bwana, hebu dondosha utabiri wako. Je, fainali zitaingia timu gani? Dondosha maoni eneo la comment hapo chini. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.